Napenda kuwafahamisha ya kwamba siku yetu ya uhuru wa vyombo vya habari itafanyika Zanzibar na tutakuwa na makongamano ambayo yataanzia siku ya tarehe 1 mwezi wa 5, tarehe 2 mwezi wa 5 pia tutakuwa na makongamano. Mgeni wetu rasmi wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 5 atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na hili kongamano ambalo litaanza tarehe 1 mwezi wa 5 hadi tarehe 3 litaungamanisha wanahabari wote wa vyombo vya habari, serikali ya Tanzania, lakini pia wadau wa maendeleo pamoja na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, mabalozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, lakini pia tutaunganisha pamoja na wananchi wote kupitia vyombo vya habari kwa sababu ni siku yetu, na mustakabali wa mazungumzo yetu hasa utalenga katika maeneo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kihabari, wanawake na maendeleo, wanawake na uongozi katika vyombo vya habari, lakini na kwa ujumla wake pia masuala mbalimbali ya utawala pamoja na demokrasia, lakini pia tutakuwa na masuala ya ubunifu, yani ubunifu, tutakuwa na maonyesho ya ubunifu. Mwaka huu 2023 tunaadhimisha miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari tangu siku hii ilipopitishwa na Umoja wa Mataifa kuwa inaadhimishwa kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 5. Lakini pia kwa hapa Tanzania mwaka huu wa 2023 Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania ndio mwenyekiti wa maandalizi wa maadhimisho haya ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Katika kuadhimisha hii miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari, nafasi ya mwanamke katika utangazaji wa habari, uandishi wa habari na upokeaji wa habari imeongezeka kwa kadri ambavyo vyombo vya habari vimeendelea kusisitiza kwamba wanawake ni watu muhimu katika vyombo vya habari, si tu wao kama wanahabari, lakini pia kama wasikilizaji, na taarifa zao kuwa zinaandikwa na kutangazwa katika vyombo vya habari. Wanawake wengi wamekuwa na mwitikio na imani kubwa katika vyombo vya habari, na wanapopata taarifa kunakuwa na mabadiliko ya namna nyingi. Nikichukulia kwa mfano taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitangazwa ya kwamba mwanamke ni kiongozi halali ama katika nchi yake, katika jamii yake na katika shirika lake, imekuwa ikisaidia wanawake wengi pamoja na watoto wa kike wengi kuweza kutoka na ndoto zao na kuzifanyia kazi ndoto zao na kuhakikisha ndoto zao zinafanikiwa.